Mtazamaji wa SUMAJKT TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, huku akiipongeza JKT pamoja na SUMAJKT kwa maandalizi mazuri katika kilele cha kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 60 ya JKT oye! Nashukuru sana Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Jeshi, Majeshi ya Ulinzi, na Meja Jenerali Rajab Mabele, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili adhimu na lenye umuhimu wa kipekee kabisa katika jeshi letu na taifa kwa ujumla. Umuhimu wa jeshi hili umedhihirishwa leo kwa kuwepo dola yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa. JKT limekuwa likitoa mafunzo na ujuzi mbalimbali kwa vijana wetu, ikiwa ni pamoja na kazi za mikono, na hili linawafungua sana vijana wetu, hususan wale waliosoma taaluma mbalimbali na kudhani kwamba taaluma walizosomea haziwaruhusu kufanya kazi za ujuzi au ujuzi mwingine ikiwemo kazi za mikono. Kwa JKT inawafungua vijana kuingia kwenye maeneo mengine ya kazi na kuweza kujitegemea. Azma ya serikali ni kuongeza uwezo kwa JKT ili iendeshe majukumu yake haya na waweze kulea vizuri vijana wetu. Ninafarijika kuona kwamba sasa kuna mwitikio mzuri wa vijana kujiunga na jeshi hili. Serikali tuko tayari kuwezesha SUMAJKT ili iweze kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Dhamira ya serikali ni kuliboresha Jeshi la Kujenga Taifa ili liwe jeshi la kisasa zaidi linaloendana na wakati na kutimiza majukumu yake kwa ufanisi wa hali ya juu. Mafunzo yanayotolewa na JKT yawasaidie vijana kuwa wazalendo wa kweli wanaothamini utaifa, umoja na mshikamano wa Tanzania. Nihitimishe kwa kurejea tena pongezi zangu nyingi sana kwa jeshi hili na niwatakie mafanikio zaidi katika utekelezaji wa majukumu yenu.
Naye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema wizara itaendelea kuboresha mafunzo ya JKT na stadi za kazi kwa vijana wa JKT na kuwawezesha kupata ujuzi na maarifa zaidi ili waweze kujitegemea pale wanapomaliza mafunzo ya JKT.
Mafunzo ya JKT ni sehemu muhimu ya mchango wa amani tuliyonayo Tanzania. Wizara itaendelea kushirikiana na wizara za sekta kuboresha mafunzo stadi za kazi kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa na kuwawezesha kuwapatia ujuzi na maarifa zaidi ya ilivyo sasa, ili baada ya kuhitimu mafunzo ya JKT waweze kujitegemea na kuanzisha shughuli mbalimbali za ujasiriamali bila kusahau maendeleo ya michezo na sanaa.
Upande wa mkuu wa majeshi ya ulinzi amesema lengo la kuanzisha JKT ilikuwa ni kutoa mafunzo ya malezi kwa vijana ili wawe wakakamavu, wazalendo pamoja na ujuzi ili waweze kujitegemea kwa maendeleo ya taifa.
Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa linafikisha miaka 60 leo hii toka kuasisiwa kwake tarehe 10 Julai 1963. Lengo la kuanzishwa Jeshi la Kujenga Taifa ilikuwa ni kutoa mafunzo ya malezi ya vijana kwa lengo la kuwajengea ukakamavu na uzalendo na kuwapa ujuzi wa kuweza kujitegemea kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza shughuli za uzalishaji mali sambamba na ulinzi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi na kuhakikisha kuwa mawazo ya muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa kwa vitendo.
Kwa Upande wake, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele ameipongeza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, taasisi za serikali na binafsi pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kuliamini Jeshi la Kujenga Taifa kwa huduma na mafunzo yanayotolewa kwa vijana.
Niwashukuru wadau wote wakiwemo wizara, idara, wakala wa serikali, taasisi za serikali na binafsi na wananchi kwa ujumla kwa kuendelea kuliamini Jeshi la Kujenga Taifa kwa huduma na mafunzo inayotoa kwa vijana. Napenda pia niwashukuru viongozi mbalimbali waliowahi kuliongoza Jeshi la Kujenga Taifa wakiwemo maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma kwa mchango wao katika mafanikio ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwani bila wao tusingepata mafanikio tunayosherehekea hivi leo.
Mtazamaji wa SUMA JKT TV, hadi hapa ndiyo tunafikia tamati ya maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa tangu kuasisiwa kwake, na mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na amelishukuru Jeshi la Kujenga Taifa na SUMA JKT kwa ujumla kwa kutekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa. Lakini pia amezindua kitabu cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kutoka hapa uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, naitwa Sajini Pomi sana niliyekuletea kipindi hiki. Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia SUMA JKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Hadi wakati mwingine, asante.